2027 haiko mbali, tutapatana na wao.
Gachagua is a strong enemy.
We saw a charade. It was high sounding nothing. It never met legal threshold.
In terms of money, Kindiki hana. In terms of followers, MPs, MCAs, Kindiki hana.
The appointment of Kindiki is neither here nor there. It's not going to add any value.
Hello, good people. Welcome to another epic episode of Vibes Mtaani. My name is Maria Jones. It is the end of an era for the now former Deputy President Rigathi Gachagua and the start of another for Professor Kithure Kindiki. We want to find out from the citizens what they feel about Gachagua's impeachment by the Senate and the proposal of Kithure Kindiki as the Deputy President. Will he deliver? Let's go find out. The Senate impeached Rigathi Gachagua. What are your thoughts on that?
Vile Senate ilifanya jana, tunashangaa sana kuona ni watu wamesoma, ni watu wamechaguliwa pale, lakini badala watumie ile sheria inafaa pale bunge, hata wakiletewa evidence ambaye ni very short na huyo Mutuse, bado wanaendelea kung'atua naibu wa rais. Afadhali hata wangempatia time ile walikuwa nasema ni kama Saturday hivi ndio apone, wamrudishe pale, hata kama ni kumimpeach waendelee nayo kuliko mtu akiwa hospitali.
They never followed the law. We saw senators reading the Bible in the Senate instead of referring from books of law.
Pande yangu nimefurahia vile ametolewa na vile ametolewa, so ikuwe funzo kwa wenye watakuja kumrithi yeye.
And do you have faith that Kindiki, being the proposed candidate, is going to deliver?
The appointment of Kindiki is not going to add value.
Kama itabidi tukae na yeye kutakuwa na shida sana sisi watu wa mlima, sababu ni lazima tuende. Afadhali hata tungekaa mpaka miaka 5 vile tuliagana, baada ya miaka 5 amtoe kuliko kumtolea hapa katikati.
Hiyo mambo ya kusema ati ya kwenda kuweka Kindiki hatutaki. Kama ni Gachagua yake Gachagua naendelee.
Do you think that this is actually the right time for us to be talking about impeachment?
Hakuna kitu imework in the last 2 years. So like kuja na motion kama hiyo ya kunini sahi is not the right time. We have more pressing issues wanaweza deal nazo sahi.
Yeah, if somebody is messing up the country, there's no any better time to talk about impeachment, so that it can be nabbed before it props up.
Kwa nini wasi address kwanza mambo ya ndani, watuletee public participation, maneno ya ndani tuongelee kuliko kuleta maneno ya kuimpeach Gachagua.
Do you feel that now that Gachagua is not on board anymore, that the government, the Kenya Kwanza government, is still going to deliver?
Itaendelea kukua sababu saa hii watu hawana imani na president. Hakuna kitu wametuletea so far. Hiyo miaka 2 wamefanya, hakuna kitu tunaona ya maana. Watu ni kulia, njaa, kila kitu. Hakuna kitu tumeona wasaidia. Wanaendelea kubomolewa watu manyumba. So hakuna kitu yote tunaweza sema ati serikali imefanya ambaye inatusaidia kwa saa hii.
We are going to see chaos. We are going to see confusion here. Because if you don't have the people who had the original mindset of the plan we had for our elections come in, then expect you're going to see something very different out of this.
Tuna hope kuwa Gachagua ataenda kotini. Kotini tunafikiria haitakuwa imenunuliwa na executive. Vile tumeona parliament na senate imefanywa, tuna believe na Koome vile atafanya pale, najua atarudisha Gachagua kwa kiti yake na mambo ikuwe mzuri.